Sisi tuchukue fursa hii kwanza kukaribisha wananchi katika banda letu la REA katika maonyesho ya Sabasaba ya 50 ambayo yana kauli mbiu ya uvumbuzi, ujasiri na mshikamano. Kwenye banda tuna teknolojia tofauti tofauti ambazo tuna deal nazo, tuna finance za miradi ya nishati safi ya kupikia kutoka nje kutokana na majiko banifu, kuna majiko janja, kuna nishati za sola, umeme jua, lakini pia kuna majiko ya taasisi kama vile shule ama magereza. Lakini pia ukija ndani kuna maelezo ambayo unapewa kuhusiana na umeme vijijini. Utaonyesha vijiji vyote, database yake au kazi data tunayo hapa na vitongoji vyote tunavyo. Kwa hiyo ukija na maeneo yako ambayo unahisi hayana umeme au una mashaka kwamba hali yake huijui, yana umeme hayana umeme, tunaangalia hapa, tuna search, tunakuonyesha na tunakupa mpango wake. Na mpaka sasa tumemaliza vitongoji 40,182 kati ya 64,359, sana asilimia 62.4, na vimebakia vitongoji 13,912 ambavyo havina umeme kabisa. Vingine vyote 50,447 vipo vina umeme, baadhi yao vina umeme na baadhi yao vichache wakandarasi wapo site wanaendelea kazi ya kujenga miundombinu kwenda kupelekea umeme. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba sasa tushamaliza vijiji vyote vimeisha 12,318 na vitongoji vyote mpango wetu ni kumaliza ifikapo mwaka 2030 kulingana na upatikanaji wa fedha. Lakini upande wa kuunga wateja tuna miradi mingine mingi ambayo tunaita ni last mile connectivity. Tunakwenda kwenye maeneo ambayo yana umeme lakini sio wateja wote wana umeme ama sio maeneo yote yamefikiwa na umeme. Kwa hiyo miradi hiyo imeanza sasa, tumeanza mikoa mitatu lakini mingine iko kwenye pipeline. Kwa kuhakikisha tunahakikisha kwamba kila mtu, kila mwananchi, kila kaya itafikiwa na umeme kulingana na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo mipango yote tunayo. Sasa hivi tunasubiri, tunafuatilia kupata fedha za kutosha kuweza kutekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo sisi kwa maana ya kujipanga tuko vizuri sana. Miradi yote, maeneo yote ambayo yana umeme tunayo na yote ambayo yana umeme tunayo. Kwa hiyo mtu yote akija hapa aje na eneo lake lolote lile, sisi tunaona ile eneo lina umeme au halina umeme, na kama halina umeme litafikia umeme lini.
Naitwa Advera Mwijage, ni mkurugenzi wa teknolojia za nishati jadidifu na mbadala, niko Wakala wa Nishati Vijijini. Siku hii ya leo tumetembelea banda letu la Wakala wa Nishati Vijijini ambapo na sisi tunashiriki kama wadau wengine katika maonyesho makubwa ya kimataifa kwa lengo la kutoa elimu na kuonyesha kazi mbalimbali ambazo kupitia serikali zimeweza kufanyika na kuwanufaisha wananchi mbalimbali maeneo ya vijijini. Katika kauli mbiu ya safari hii ni miaka 50 fahari yetu. Na tunasema fahari yetu kwa sababu mambo mengi yaliyofanyika kwa wakati huo na Wakala wa Nishati Vijijini kwa sasa hivi hayakuwepo, na sisi pia tulikuwa hata tujaanzishwa. Kwa hiyo ukaona juhudi mbalimbali za serikali za kupeleka huduma kwa wananchi. Kwa hiyo katika banda letu ukifika tu pale tu mbele utakuta wauzaji wa mifumo ya umeme jua, ambayo kupitia mifumo hii wenzetu wanaoishi maeneo ya visiwa wananufaika na miradi hiyo. Lakini si kwamba kuna mifumo peke yake, kuna pia na taa za kufunga majumbani pamoja na vitu vingine mbalimbali ambavyo vimeonyeshwa pale, mtaweza kuambiwa bei na namna ya upatikanaji. Lakini pia pale kwenye banda letu wakati wa kuingia kuna shughuli mbalimbali za nishati safi ya kupikia. Na kama mnavyojua, mwezi wa 5 mwaka 2024 Mheshimiwa Rais alizindua mkakati wa nishati safi ya kupikia, na sisi kama wakala tukapewa jukumu la kuhakikisha kwamba ifikapo 2034 asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi. Kwa hiyo hatujabaki nyuma kama wakala, tunayo miradi mbalimbali tumetekeleza ya kusambaza majiko, mkifika mtaweza kuona. Lakini majiko yanayosambazwa na Wakala wa Nishati Vijijini yana ruzuku kubwa sana ya asilimia 80 mpaka 85, kwa sababu serikali inatambua kwamba wananchi wanahitaji nishati safi ila wana uwezo wa kuweza kumudu gharama za nishati safi. Kwa hiyo ukifika pale pale nje pia utakuta picha mbalimbali za taasisi za umma ambazo tumeziwezesha kutumia nishati safi. Na huo mradi unaendelea, tunao awamu ya kwanza taasisi 53, tunaenda awamu ya pili, ya tatu, ya nne, bado tunaendelea kwa sababu tuna zaidi ya taasisi 5,000 nchini. Na taasisi hizi zote zinatakiwa kutumia nishati ambayo ni safi na salama. Kwa hiyo pamoja na miradi mingine tunayoendelea nayo, pia tumeshawezesha jeshi la polisi pamoja na magereza. Fikeni kwenye banda letu muweze kujionea wenyewe kazi kubwa iliyofanywa na serikali. Lakini pia nje hapo tunayo miradi mbalimbali tumefanya nishati safi, uzalishaji wa mkaa mbadala, usambazaji wa gesi asilia kwa kushirikiana na TPDC. Ule ni mradi uliofadhiliwa na Wakala wa Nishati Vijijini kwa shilingi bilioni 6.8. Kwa hiyo ni kazi kubwa na wananchi wanaweza kupata tu ile unit moja kwa shilingi 1000. Kwa hiyo ukaona kazi kubwa iliyofanywa na serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini.